Kukaa nyumbani unapitwa na mengi. Kila mahali watu hii kipande na kuja hapa, maisha magumu, maharage hayakamatiki, mchele hauliki, sembe haikamatiki, hakuna chapati, hakuna, havikamatiki, hakuna maji, umeme shida, tozo kila mahali. Na wale wanaopokea mshahara, wenye ajira za mshahara, makato wanayokatwa kwenye mishahara yao, wa mapolisi wetu hawa au makarani au manesi au waalimu, makato wanayokatwa kwenye mishahara yao ambayo haijaongezwa kwa miaka mingi, makato ni makubwa mno. Simu, bando. Sasa nikawa nafikiria hawa watu wananiambia maneno haya hivi, wanafikiri mimi ndio mwenye mamlaka ya kushusha bei hizi eh? Sasa nataka angalau nijitetee. Amen. Amen. Nataka nijitetee kwamba mimi sina mamlaka kisheria ya kupunguza bei hizo. Sina, isipokuwa kuyazungumza tu, kuyazungumza tu. Hiyo nitaifanya. Hiyo haihitaji niwe na kacheo fulani. Inahitaji nisimame na Watanzania kama mlivyo hivi mbele yangu, tuzungumze mambo ya Tanzania. Sasa ndugu zangu, nataka nizungumze hayo mambo ambayo mmenirushia tangu nimetoka airport. Maisha magumu. Maisha magumu ni tatizo la kimsingi la kisiasa. Mungu hajasema maisha yawe magumu. Mungu hajasema bei ya maharage iwe sawa na ya nyama. Mungu hajasema kusiwe na umeme, kusiwe na maji, msilipwe mishahara inayostahili, msitozwe tozo. Mungu hajaamuru yote hayo yanayofanyika. Haya ni mambo ya kibinadamu, ni mambo ya kisiasa. Kwa sababu ni mambo ya kisiasa, tuna mamlaka ya kuyaondoa. Kwa hiyo kama unataka, kama umechoka kushindwa kununua maharage au sembe, umechoshwa na tozo na maonevu haya, hili liko ndani ya uwezo wetu, halihitaji maombi, halihitaji yale ambayo Mungu ametupa uwezo wa kuyashughulikia. Tusimbebeshe Mungu mizigo ambayo tuna uwezo nayo. Kwa tatizo la maisha magumu ni tatizo la utawala, tatizo la kisiasa, tatizo la kikatiba. Kwa kama mnataka, kama kweli Dawa nitakayowapeni ni hii: tutafute suluhu ya kisiasa, tutafute suluhu ya kikatiba, tutafute katiba mpya. Kwa wale ambao wana katiba, sijui kama wengi mnayo hapa, mimi huwa natembea nayo kila mahali nakoenda. Kuna kamstari mahali kwenye hii katiba, kuna kamstari mahali ambako kako kwenye hii katiba kanakoelezea kwa nini bei ya maharage ni sawa na bei ya nyama. Hako kamstari kanasema hivi, kanazungumzia mamlaka ya bunge ya kutunga sheria za masuala ya fedha, sheria za kodi na tozo na unyang'anyi mwingine ambao serikali huwa inaufanya kwa kuuvika vazi la sheria ili uonekane ni halali. Hapo kamstari ka kwenye katiba kanasema hivi: bunge halitajadili hoja au mswada au jambo lolote linalohusu fedha mpaka jambo hilo liwe limepata ridhaa ya rais na kuwasilishwa bungeni na waziri. Sasa mbona mnazomea? Nataka nizungumze, mnisikilize. Kama unataka kujua kwa nini bei ya maharage ni sawa na bei ya nyama, naomba unisikilize. Kama unataka na wewe uzungumze, basi niambie, mheshimiwa, wewe labda umechoka, nenda kapumzike huko. Hayo maneno ya kwenye katiba hayo yamempa rais wa nchi hii mamlaka ya kuamua utozwe kodi, tozo, ushuru na unyang'anyi mwingine wowote wa fedha zako kwa namna atakavyoamua. Hakuna tozo au kodi au ushuru au unyang'anyi mwingine wa aina hiyo unaoenda bungeni bila ridhaa ya rais na kupelekwa na waziri. Kwa hiyo tunapaswa tujue tatizo ni nini. Tatizo ni katiba. Katiba ya Tanzania hii imempa rais, na haya maneno ni maneno ya Julius Kambarage Nyerere, sio ya Tundu Lissu. Mwalimu akihojiwa na gazeti la Observer la Uingereza mwaka 67 na baadaye akihojiwa na BBC mwaka 78 alisema hivi kuhusu mamlaka ya rais, kuhusu mamlaka yake. Alisema, kwa mujibu wa katiba na sheria za Tanzania, mimi rais nina mamlaka ya kuwa dikteta. Ni maneno ya Nyerere. Mimi nilimwita Magufuli dikteta uchwara, watu wapiga kelele, oh, oh, oh. Nyerere alisema ana mamlaka ya kuwa dikteta mwaka 78 na mwaka 67 kabla ya hapo. Rais wa nchi hii ni Mungu. Ndio maana hawa maprofesa wale kina Kabudi sijui nini anasema mheshimiwa Mungu, mnafikiri ulimi umeteleza? Ndivyo wanavyofikiria, kwa sababu kwa nchi yetu rais ni kila kitu.
Ndiye anayewapa watu vyeo na kuwashusha vyeo. Kila mtu anayeweza kukusumbua wewe amepata mamlaka yake kwa rais. Awe jaji anayekufunga bure au hakimu, awe mwendesha mashtaka anayekufungulia kesi za uongo, awe mwenyekiti wa tume ya uchaguzi anayeiba uchaguzi. Hatuna rais aliyechaguliwa, by the way. Hatuna rais aliye. Rais akichaguliwa, matokeo yake huwa yanatangazwa kwenye gazeti la serikali. Kila jimbo amepata kura ngapi. Ya yule bwana wa Zanzibar anaitwa nani? Yule mwana Mwinyi, sio Jecha, Hussein Mwinyi. Hussein Mwinyi, matokeo yake ya kila jimbo yapo, yametangazwa kwenye. Ya Kikwete 2010 yapo, ya Magufuli 2015 yapo, ya wabunge yapo, jimbo kwa jimbo, ya madiwani yapo Tanzania nzima, kata kwa kata. Matokeo pekee ambayo hayapo ni ya Magufuli. Mimi natembea na manyaraka kwa sababu najua kuna mambo mengi kwenye makaratasi haya. Magufuli wanasema alishinda sijui milioni ngapi. Uliza Temeke alipata ngapi, hawawezi wakakwambia. Pwani alipata ngapi, hawawezi wakasema. Chato alipata ngapi, hawawezi wakasema, kwa sababu walitangaza tu ameshinda. Sasa mwenyekiti anayetangaza hivyo, anayetangaza kitu ambacho ukimuuliza zionyeshe zimepatikanaje hizo hesabu, hana jibu, ni mteule wa rais, mkurugenzi wa uchaguzi mteule wa rais, wasimamizi wa uchaguzi wote wa majimbo wateule wa rais, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mkuu wa usalama wa taifa, mkuu wa polisi, DCI, nani, waziri, naibu waziri, kila yeyote anayeweza kukuvuruga wewe ni mteule wa rais. Ndio maana kwa miaka mitano, miaka 7 sio mitano, tumekatazwa kufanya mikutano ya hadhara, wakati sheria inasema ni halali kwa chama cha siasa kufanya mikutano ya hadhara na maandamano na kupewa ulinzi wa polisi. Lakini tumekatazwa miaka 7 kwa sababu Mungu wao amekataza. Ukiwauliza mapolisi wanasema neno la rais ni amri. Kwa akikwambia uwa mama yako unaua, sio?